Ligi Kuu ya Tanzania Bara imekuwa na mambo mengi, vitimbwi haviishi. Leo utasikia hiki, kesho utasikia kile, lakini yote ni kutokana na namna ambavyo ligi linaendelea. Sasa hivi ukitazama kwa aina ya matokeo ambayo yanajitokeza, basi utaona sehemu fulani kama hivi gap linakwenda kubalance, lakini ndio kwanza mambo yanaendelea. Siku chache zilizopita ilisambaa video ambayo ilimwonyesha beki wa klabu ya Yanga Juma Shaban akiwa anachimbua kitu katikati ya uwanja. Hiyo ilikuwa ni mechi baina ya wenyeji Yanga na Tanzania Prisons. Video hiyo ilisambaa huku ikielezwa kuwa ni mambo ya kishirikina au imani ya klabu ya Yanga, wakiamini kuwa Tanzania Prisons kuna kitu walikichimba katikati ya uwanja. Baadaye ikasambaa video ambayo aliiposti Haji Manara akiwaonyesha Tanzania Prisons wakiwa katikati ya uwanja wakiwa hawaonyeshi kitu wanachokifanya, huku Haji Manara akiandika maneno haya, ni nukuu: kuna klipu inazungushwa huko mtaani, eti kuna jamaa anasema tumefukia kitu. Mbona tunakosea sana katika matumizi ya kubana pua ndugu zangu. Hapo alikuwa anamsema Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba. Tuwaachie wenyewe kina Anandala ndefu na Mwajuma Kibuno, sisi tuzungumze vitu vilivyokuwa na serious kidogo. Ila nimekuja kugundua ishu haikuwa video hii. Nia yake alikuwa anataka kutuonesha straight yake aliyokopeshwa. Mwambieni tushaiona, atuache kwa sasa. Huo ni uchawi wa moto na timu gani itatumia hususan ugenini? Alikuwa anamtagi kwamba mambo ambayo wameyafanya Tanzania Prisons ni mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya Simba wakiwa wanacheza kimataifa mechi zao huko ugenini. Pia tuliweza kuona kwenye mechi dhidi ya Orlando Simba walikuwepo pale katikati kama hivyo wakasha kitu, na baadhi ya viongozi wa klabu ya Orlando wakasogea pale, baadaye wakaweza kutoa. Sasa baada ya maneno kuwa mengi, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameeleza kusikitishwa na matukio ambayo yanahusisha na imani za kishirikina kwenye mpira wetu wa miguu hapa Tanzania, kwani inaondoa taswira ya nchi. Ofisa habari Clifford Mario Ndimbo ameweza kueleza kwamba mpira ni sayansi, kwa hiyo lolote unaweza kulifanya, lakini tu mambo ambayo timu fulani ikiwa inafanya basi isijihusishe na mambo ya kishirikina. Ya maana kwamba timu inaweza ikafanya lolote, lakini wao ambacho wanatakiwa kukifanya ni kumraghai mpinzani wake, lakini mambo ambayo sio ya kimpira hawawezi kuruhusu. Hivyo.